Uwanja wa mazoezi Misri. Kile kitu Isadede sisi ndo tunakihitaji. Isadede, ubaya ubwela.
Msimu huu kazi wanayo.
Subiri tarehe 3.
Eh?
Watu wanataka kumuona Jean Charles au unaweza kumuita Kleberson. Njoo tarehe 3.
Anaitwa?
Jean Charles Kleberson. Unamjua Kleberson 2012, 2002 ya World Cup ya Brazil? Kamwangalie. Walotofautiana kitu kimoja tu. Yule Mwamerika huyu Mwafrika basi.
Ah.
Bwana Miraji.
Hey!
Watu walikuwa wanawafananisha na Chama pale eneo lile, wanasema nani zaidi?
Aha, wewe Sadede, kila nabii na zama zake mzee wangu, kila nabii na zama zake.
Na zama zake.
Hizi zama za Jean Charles Ahoua, Kleberson wa Afrika.
Sasa Miraji, kuna watu wamekuwa wakikosoa sana hizi mechi za kirafiki.
Hey.
Wengi wanasema kwamba timu ambazo watu wanazitumia kama kipimo zimekuwa ni, wanasema ni timu ndogo, ni timu dhaifu.
Mpira wajui hao. Hao wao unaosikia hivyo mpira wajui. Alafu mimi ndio maana nikakwambia sisi tuna vita kubwa sana msimu huu. Diamond aliingia hapa akaachiwa timu na Nabi, si ndio? Yanga kipindi ambacho anaandaa timu yao alikuwa anacheza mechi ya kirafiki na nani? Mbona sauti yako ndogo? Toa sauti kubwa.
Friends Rangers. Friends Rangers.
Ah, France na wengine.
Kina Trust
Ligi daraja ngapi hao? France anacheza na Yanga ligi daraja ya 3.
Da City.
Si unaelewa? Sasa nakuuliza wewe swali. French Ranger na wale Waarabu tuliocheza nao sisi wanalingana kwenye level? Wale wana uwanja wao, France ana uwanja. Braza, sisi tuna vita kubwa. Sisi tuna vita kubwa, lakini nakwambiaje, ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Alafu sitoshe kutaka kuamini kama mpira wajui. Kocha anaandaa timu, sisi unajua tunatengeneza timu. Yanga anaboresha timu. Ushanielewa? Sasa unapoandaa timu lazima kila aina mchezo upate, uliokuwa mwepesi, uliokuwa mgumu na uliokuwa mgumu zaidi. Sijui unanielewa? Sasa usichagulie sisi mechi. Kocha mwenyewe ndo anajua timu yake kipindi hiki inahitaji ipate mechi gani ya kirafiki. Ushasoma na timu hii ambayo inakuja inacheza staili gani? Yeye ndo anaandaa ndonga zake. Hauwezi ukakuta Manchester United anacheza na Real Madrid mechi ya kirafiki, eti ukaniambia Manchester United tukaomba. Hakuna. Ukiona Manchester United anacheza na Real Madrid kuna vitu viwili hapo. Aidha hiyo kombe la hisani, yani wenyewe wamejitolea, kuna kitu fulani wanaenda kusaidia, au kuna makampuni ndio wamewaleta. Juzi Inter Milan ikacheza na timu daraja la 3. Inter Milan na Simba ipi kubwa? Mbona wazungumzii Inter Milan? Kisa Ronaldo Manchester United wamemchukua. Manchester United akienda pre-season Ureno anaenda kucheza na Sport Lisbon, timu kaizidi kila kitu. Sijui unanielewa? Mechi imeisha ndani ya dakika 90, Rio Ferdinand na Gary Neville wanamfuata babu Ferguson, anamwambia umeona kile kiumbe, kile kiumbe kile mtu. Ferguson anasema mbona mimi nimeona kawaida, akasema babu wewe ulikuwa upo ndani, wewe ulikuwa nje. Sisi shughuli yake ndo tunaijua. Sport Lisbon walilizika, Ronaldo alilizika kwenda Manchester United. Ndio maana usajili wake ulikuwa bei chini, alafu ulikuwa haraka. Usajili wa Ronaldo umetumia masaa 5 tu kwenda Manchester United.
Kakamilika,
Sijui unanielewa? Sasa Manchester United kama angeguna kucheza na Sport Lisbon, Ronaldo angempata.
asingepata
Brother, unapocheza na timu umeizidi unapata vitu viwili. Cha kwanza unapata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wale lazima wakamie mechi.
Timu ndogo hiyo.
Ushanielewa? Lazima wakamie mechi kwa mchezaji mmoja mmoja.
Wakamie
Cha pili lazima wakamie mechi kitimu kukuonesheni. Yaani uko juu nyinyi. Wewe mmetuwahi tu, hata si wenyewe chini safi tu. Sijui unanielewa? Sasa pale ndo unapanga ndonga zako. Hivyo wewe nikuulize kitu kimoja, Simba sasa hivi aombe mechi ya kirafiki na National Ahli. Wewe unafikiri National Ahli anaweza akacheza kama vile sisi tunavyohitaji? Hapana.
Timu ndogo.
Unaweza ukasema hao wanacheza ni wastafu, watu wakimbii kwenye maeneo. Sijui unanielewa? Lazima upate mechi ambazo zilokuwa kila aina, umeona, ya mifumo yako. Umeona, ukitaka tu anagonga, umeona, ukitaka tu anakimbia. Kwa hiyo sisi tumwache Fadlu mzee wangu. Ukimsikia mchambuzi yote anakwambia oh, Simba anacheza na vibonde, muulize kwani Flex Ranger sio kibonde?
Lakini pia kwa mfano mechi ambayo watani zenu Yanga walicheza kule Afrika Kusini, wakasema wale Wajerumani kwenye kile kikosi chao ni mchezaji mmoja tu huwa anaanza kwa kikosi.
Ndio. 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 Wameongea hivyo ni wachambuzi wetu. Ndio tabia zao. Mimi nikuulize kitu kimoja. Wale Augsburg wale jamaa wale Wajerumani. Hivyo mchezaji ambaye anakaa benchi pale unaweza ukamlinganisha na mchezaji wa Yanga?
Hapana. Hapana.
Brother, hawa wachambuzi wetu wana shida. Wana shida kubwa mno. Ndio maana sisi kuna kipindi tunasema hawa wanachukua bahasha kwa sababu level yao Tofauti kabisa wanachokizungumza mzee wangu. Eti leo hii unaenda kupiga kelele eti ni mchezaji mmoja kwenye first 11 anaanza kile mzee wangu. Hivyo mchezaji anaokaa benchi katika ile timu unaweza kumfananisha na mchezaji wa Yanga? Eh? Angalia Yanga walivyopata pre-season ilikopo mzuri. Umeona watu wamekimbia na wale jamaa wenyewe kipindi cha pili walishangaa, hawa jamaa watu aina gani? Ndio maana nakwambia ukicheza na timu ambayo umeizidi kuna kitu utapata. Wale jamaa wamewazidi Yanga. Mchezaji waliomuona ni nani mmoja hapo? Max Nzengeli, kwa sababu alicheza kwa vitu viwili. Cha kwanza maslahi yake binafsi. Ndio maana tunasikia ana 90% kubaki South Africa. Maana yake Kaizer Chiefs wamemuona. Kaizer Chiefs mara kwanza walimuona nani? Stephane Aziz Ki. Lakini mbona sasa hivi wamekuja kwa Max? Brother, sisi wachambuzi wetu wana shida. Wachambuzi wetu wana shida mno.
Na kuna video ilisambaa ikimuonyesha beki yule aliyefunga goli la kwanza akimfuata Max, wakabadilishana jezi pale vyumbani.
Ndio maana mzungu jua ipo live sana. Ushanaelewa, mzungu ipo live. Ndio maana mzungu anamheshimu yule mchezaji ambaye anachukua tuzo katika dakika 90. Kwa sababu tunacheza wachezaji zaidi ya 22, maana yake kuna sabu. Kwa nini utoke peke yako? Sio kama yeye sio bora, ila wewe leo ni bora. Ndio maana anaenda kukuonesha kile ulichokifanya ili mradi kesho uzidishe zaidi. Sio sisi unafiki tu, mtu unaongelea moyoni. Unafiki mwingi, kabahatisha tu. Hutaki kumpa mtu heshima yake. Umeona? Na wachambuzi wote wakishakaa studio ndo anapiga umo umo. Basi ndo nakuta watu wote nao wanaingia umo umo. Brother, mimi nishaikuongea. Hawa kina Aucho mnawasifu, lakini muangalieni Maxi. Maxi ndio wote hawa anawapa ubora hawa.
Na kwenye kikosi cha
Maxim.
Wote hawa anampa ubora Mudathiri haya, anampa ubora Lidi Aucho kutuliza pale timu pale kati. Lakini brother haimbwi. Ile ipo kwenye mpira. Kuna mchezaji anaweza akakaa benchi tu akina na kismati. Kuna mchezaji pale ambaye Yanga anakaa benchi anaweza kumzidi Skudu kwa kismati. Kacheza mechi ngapi?
Akiingia na bado.
Skudu na Max nani anatajwa sana? Eh? Brother. Si unanielewa? Hiyo sasa hiyo ipo. Unaweza ukaa na kismati lakini kazi yako wala haionekani. Ukawa tu na kismati.
Miraji hapo hapo. Miraji hapo hapo na kuzungumzia watani zako, tuzungumzie maanake tarehe 8 kutakuwa na shughuli ambayo itawakutanisha wote, wewe na mtani wako. Kwa namna ambavyo umemtizama akicheza na Augsburg, zipo combination kadhaa ambazo zilianza. Mwanzo ilianza ya Chama pamoja na Stephane Aziz Ki, baadaye wakiingiza mastrika wawili kwa maana Prince Dube pamoja na Jean Baleke. Nikitaka uelezee combination hizi vipi, haziwezi kuwasili katika mchezo wenu wa tarehe 8?
Unajua Isa Dede unaizungumzia dabi. Ushanaelewa, unaizungumzia dabi. Unajua kuna mpira wa Kiafrika afu kuna mpira wa Kitanzania. Sijui unanielewa? Mpira wa Kitanzania mzee wangu, hata kama ukiwa na level vipi, unaweza kuja kuumbuka na level yako. Tena ukaumbuka sikio ukacheza vibaya mno, hasa hizi kwenye dabi. Sisi kipindi tupo bora ndani ya misimu hii,
Mitano.
ndani ya misimu minne sisi tupo bora. Tena tupo bora kweli. Tuna wachezaji ambao Isa Dede National Ahli mwenyewe anakuja kupiga hodi. Si ndio? Yanga alishatufunga tena sio mara moja. Tena sio mara moja. Alishatupiga faula Bernard Morrison, alishatufunga Zadi Mauya. Umeona? Hizo mechi zote tofauti. Ushanaelewa? Na ukiangalia kikosi cha Yanga na kwetu sisi ilikopo mbingu na ardhi. Unazungumzia ni dabi, Isa Dede. Dabi haitabiriki. Ndio maana mimi ninavyokuwa
Lakini msimu wote si mtakuwa bora. Msimu wote si mtakuwa bora.
Ndio maana si tupo bora na Yanga po bora, tunakubali uwezo wa Yanga. Umeona? Tunakubali uwezo wa Yanga. Yanga wapo bora na sisi tupo bora. Lakini unachozungumzia wewe unaizungumzia hiyo ni dabi ambao ni mchezo ambao utabiriki. Unaweza ukamaliza maneno afu ukafika uwanjani usiamini nini kimetokea. Sijui unanielewa? Isa Dede, mpira wa Kitanzania upo kipekee. Ukitaka kuamini, kawahoji wazee wa 10 wa Yanga. Nenda pale Jangwani, kawahoji wazee 10 wa Yanga wazungumzie kuhusu dabi. Hawawezi kukwambia ubora wa Stephane Aziz Ki, kuna kitu watakwambia wao wapo bora. Alafu ndio utajua mpira wa Kitanzania upo kipekee.
Kwa hata mbinu
Nenda kawahoji wazee 10 wa Yanga, nenda kawahoji wazee 10 wa Simba. Huku wazee 10 wa Simba hawezi kumzungumzia Jean Charles wala Agostino Kojefa wala wamzungumzii ubora wake. Si ndio? Ila kuna kitu watakizungumzia.
wala mbinu za makocha.
Wala mbinu za makocha hawezi kuzungumzia, ila kuna kitu watakizungumzia. Ndio utajua tofauti mpira wa Kiafrika.
Kwa hicho kitu ndio kitakuwa kinacheza.
Yaani ndo 90% wao ndo wanaamini kinaenda kumaliza mechi. Sijui unanielewa? Sasa tuache Isa Dede kwa sababu hivyo vitu vipo, ndio maana vimeandikwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Ushanielewa eh? Na ukiona kitu chochote kimeandikwa kwenye kitabu cha dini, sio 99%, iko 100% kipo. Ushanielewa bwana Isa Dede? Kwa hiyo ni jinsi ya matumizi yako wewe unakitumia vipi. Kwa hiyo bwana Dede, tusubiri tuone tarehe 8 itakuwaje.
Watu wengi wanaokutazama kupitia pale nyumbani wakiwa wanataka uwapangie kikosi chako cha Simba Sports Club ambacho wewe pengine labda unakiwaza au kwa namna ambavyo umefuatilia wachezaji wote.
Unajua Isa Dede, unajua mziki wa Simba sasa hivi bwana Isa Dede, unaweza ukawa unarusha jezi tu. Yoyote ataichukua anaanza.
Tupe first tu.
Sijui unanielewa?
First team.
Unajua golini unamweka Ali Salim. Umeona? Kwa sababu Mwarabu wa Morocco kidogo ana injury. Golini unamweka Ali Salim. Sijui unanielewa? Fullback mbili unamweka kama kawaida Kelvin Kijili. Unaweza kumuita Dani Alves, anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe. Dani Alves, Kelvin Kijili. Anakupa kila kitu cha mpira unachokihitaji wewe, Isa Dede.
Mama yangu.
Sijui unanielewa? Fullback tatu. Da! Bwana fullback tatu mwanangu atanisamehe. Familia yangu. Zimbwe, damu yangu. Lakini inabidi siku hiyo nimfanye hivi. Huku nimefumba macho. Sina muonea aibu.
Wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie
Kapteni.
Kapteni siku hiyo anatusubiri. Huo mziki huo unakugia bwana Isa Dede huo. Hiyo na Zamalek ujue hiyo. Hiyo na Zamalek hiyo finali hiyo shirikisho hiyo.
Nimechukia hiyo.
Hiyo tumechukia hiyo, hiyo Warabuni tumetoa suluhu, alafu tupo Benjamin Mkapa hapo. King Faida anaturusha. Alafu Fadlu anakuambia ili kombe leo linabaki hapa ili tuondoe ngebe. Oya we, Isa Dede.
Tatu anazima noma hapo.
Mtoto atume sokoni hiyo. Hiyo Benjamin Mkapa hakuna pa kutemea mate. Yaani ya siti moja tumekaa watu wanne. Isa Dede bwana wewe. Tatu hakuna noma. Tatu hakuna noma Burkina Faso hiyo. Hiyo national team inazima kama kawaida. Haitokei sababu hiyo. Hiyo inaanza national team. Namba 4 Che Malone Fondoh, kuta wa iliko. Oya Isa Dede.
Little pesa.
Huyo juu anaenda chini anaenda. Kuna mtu mmoja tu ndo alikuwa anamfelisha. Isa Dede tulikuwa tuna maduka baba. Ongei. Kumbe watu wamekausha tu. Wamemchoma yule. Namba 5 usiulize, Karabosha Mo, mtu kaenda juu Isa Dede. Mtu kaenda juu futi 6 afu mtu kanuna kweli.
Amechukia.
Mtu kachukia. Oya Benjamin Mkapa King Faida anaturusha. Wewe unatokaje wewe? Sasa uliza namba 6 hapo.
Namba 6 nani hapo?
Wake sita. Mikel Obi, Agostino Kojefa. Huyo kabla hajaja Tanzania alimfuata Mikel Obi. Baba nende Ulaya au nende Tanzania? Akaambia kwanza nenda Simba kasafishe nyota. Agostino Kojefa huyo.
Anatoa tu maelekezo.
Anakamata dimba lake la chini. Namba 7, ukienda Zambia wanamuita mfalme King Joshua, mfalme wa Zambia. King Joshua mfalme wa Zambia. Hiyo 7 hiyo.
SGR huyo.
Sijui unanielewa. Ukienda Zambia wewe nenda kaulize bwana nataka niende kwa mfalme. Unaambiwa mfalme wa kwanza King Joshua, nenda kwao. Unapelekwa. Sasa uliza namba 8. Haya.
Namba 8 hapo.
Inapatikana Manchester United. Debo Dribo.
Dibra Fernandes.
Mwite Debo Dribo. Sijui unanielewa? Deborah Fernandez pale anakamata namba 8. Mwanamume kanuna. Mimi napenda kumuita Michael Essien.
Anatoa maelekezo.
Yaani chini na Mikel Obi, juu na Michael Essien. Hatari hiyo, Chelsea ya moto hiyo. Wewe nene. Namba 9 usiulize na Carlos Tevez. Carlos Tevez.
Mnyama.
Mtu mmoja kajititia hivi. Toka zake Uganda tu hapo.
Sio mbali.
Steven Mukwala, Carlos Tevez pale 9 pale. Huo mziki nakwambia na Zamalek huo. Sasa namba 10.
King Faida anawarusha juu.
Anaturusha sasa namba 10. Sasa namba 10. Ai. Ivory Coast mpaka leo analia. Mwite Cleberson, Jean Chazi. Cleberson. Kama angalia Cleberson 2002 afu mwangalie na yule, tofauti yao mabara tu Dede.
World Cup hiyo.
Tofauti yao mabara, yule Afrika huyu Amerika, basi hawana tofauti nyingine yoyote.
Maliza, maliza.
Hawana tofauti nyingine yoyote saa Dede. Sasa uliza sasa namba 11.
11 nipe hapo.
11 Rastaman. Rastaman.
Kibu.
Rasta oh, Kibu. Kibu anachezea wapi huo mziki huo? Kibu anachezea wapi huo mziki? Simba pale mwenye rasta ndefu sasa hivi nani? Nani?
Awesu Awesu, fundi wa mpira. Mama 11 hiyo. Na midfielders.
Tatu.
Cheza sasa. Cheza hapo kati.
Una Obi, SN,
Na Obi Nesieni na mwenyewe pale Awesu Awesu. Huyu ukienda pale Temeke. Ukienda Temeke wanamuita King of Jangwa. Nenda pale Temeke kamuulizia Awesu Awesu. Idede kama hilo jina Temeke Temeke hawalijui Temeke pale. Nauli yako njoo uchukue hapa kuna teni.
King of
Nenda Temeke bwana, namuulizia King of Jangwa. Kama anakwambia huyo sio Awesu Awesu, kuna teni lako hapa nauli ya kukusumbua.
kwa mziki uliotaja huo, manake hapo Zamalek anaulizwa atatoa atoe.
Half time kashakula tatu. Half time kashakula tatu.
Amumwangalie usoni.
Afu ndo baadaye sasa unapunguza midfield, unatoa Awesu Awesu unamwandika Ladack Chasambi, ugali moto mboga moto, watu wanaondoka tu dede. Unauliza tena? Watu wanakimbia tu dede. Pake dede. Njoo tarehe 3 we dede. Oya dede. Yaani katika siku ambayo mzee wangu utakosa burudani na utakuwa umefanya kosa kubwa mno kukosa tarehe 3.
Simba Day.
Nakwambiaje? Kukosa tarehe 3.
Ubaya ubwela.
Tumerudi. Yaani lile pira la Simba unalijua wewe lile lilikuwa kwenye frame lile limerudi lote. Afu Fadlu sasa sijakwambia sifa ya kwanza Fadlu. Tunacheza kama Real Madrid, yani kila mtu anakaba, kila mtu anakimbia. Kila mtu anakaba, kila mtu anakimbia.
Umri unaruhusu.
Miraji,
Kwani mpira siku hizi wanacheza nani duniani?
vijana.
Vijana.
Kumbe unalijua Isa Dede.
Miraji, tumezungumza vya timu kwenye First 11 lakini hatujagusia kwenye uongozi. Tumeona jana amerudi Rweyemamu, meneja wa timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu sifa zake bila shaka unazifahamu na watu.
Rweyemamu anajulikana mzee Salu. Ni mtu ambaye ana nidhamu kwanza kwa wachezaji.